Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kuandaa kongamano hili pamoja kwa kushirikiana na mchungaji mwenyeji Pastor Mgunda. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wachungaji, namuona Prophet, namuona pia Pastor rafiki yangu sana Mfinanga, pamoja na Pastor tulikutana naye kwa Pastor Mdoya siku moja. Mungu akubariki sana Pastor, nawaona hapo. Mungu awabariki sana, tunatumika pamoja nao. Haleluya. Lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru hata wewe ambaye umefika hapa, maana uwepo wako unadhihirisha ya kwamba ufalme wa Mungu kuna hatua unaenda. Haleluya, haleluya. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa praise pamoja na wapiga vyombo. Hebu tuwapigie makofi. Mimi ni miongoni mwa wadau wanaopenda kusifu na kuabudu. Kwa Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya mahali hapa. Haleluya. Katika kongamano hili utegemee vitu vikubwa. Utegemee vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue kitabu cha Ufalme, na kita ni kitabu pekee cha ufalme. Kama unatafuta kitabu cha ufalme wa Mungu, ni kitabu kimoja tu kinapatikana, ni kitabu kinachoitwa Biblia. Naomba ufungue katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 3. Nitaanzia hapo, lakini pia Waebrania ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa Biblia yangu nasema, by faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. Hallelujah. Ukisoma kwa Biblia ya Kiswahili, nasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasimama na ujumbe unaosema kupitia neema na imani mafanikio ya kiuchumi au ya kifedha hayaepukiki. Through faith, through grace and the faith, financial prosperity is inevitable. Mwambie jirani yako haiepukiki. Namba mbili. Haleluya. Tarudia tena kusema kupitia neema na imani mafanikio ya kifedha hayaepukiki kwa watu wa Mungu. Wangapi wanaamini hilo? Wangapi wanaamini hilo? Haleluya.
Tumesoma hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofungua kitabu cha ufalme Biblia, utaona mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na alipoumba mbingu na nchi, Mungu anasifika na kuaminika kwamba yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Tunaposema vitu vyote vinavyoonekana duniani ni mali ya Mungu. Na Mungu alipoumba vitu vyote, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, alimuumba mwanadamu kama kiumbe wa mwisho. Alipomuumba mwanadamu akamkabidhi vitu vinavyoonekana vilivyokuwa si dhahiri vikafanya kuwa dhahiri, akapewa mwanadamu ili awe msimamizi. Na kwa maana hiyo Mungu alipoumba mbingu na nchi, kwa kuwa yeye anasifika ni Mungu wa vitu vyote, fedha na dhahabu na vitu vyote vilivyopo duniani ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Lakini Mungu alipoanzisha ufalme duniani hakutaka atawale yeye, akaumba mtu wa kufanana naye ili aweze kutawala kwa niaba yake. Na ndio hapo tunapata kitu kinachoitwa ufalme duniani. Tunao ufalme wa Mungu hapa duniani. Ufalme wa Mungu unatenda kazi, unafanya kazi chini ya usimamizi wa mwanadamu. Lazima tutambue, tumesema ya kwamba ulimwengu uliumbwa katika vitu visivyoonekana. Vitu visivyoonekana ni vitu ambavyo vina nguvu kuliko vitu vinavyoonekana, kwa sababu kila kitu ambacho kinaonekana kimetokana na kitu ambacho hakionekani. Mtu ananielewa vizuri? Sasa alipomuumba mwanadamu akamkabidhi vitu vyote vikawa mali yake. Maana yake nini? Adam ilikuwa ni reflection.
Ya Mungu alivyo. Adam na Eva ilikuwa ni reflection, yani ilikuwa ni taswira ya Mungu jinsi alivyo. Na vile vitu ambavyo Mungu alimpatia Adamu vilikuwa ni mali yake, ilikuwa ni swala la Adamu kuvisimamia na kuvilinda hivyo vitu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ukweli ni kwamba Adamu alipopatiwa hivyo vitu vyote, rasilimali zote, utajiri wote wa dunia, alisimamia kwa muda. Lakini tukumbuke, adui akanyemelea, akaingia adui shetani, akaja akapora nafasi yake ya usimamizi wa rasilimali ambazo Mungu alikuwa amempatia. Na baada ya Adam kuanguka, kunyang'anywa ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amempatia, adui akaikalia kwa miaka mingi. Baada ya kuikalia kwa miaka mingi, kwa kuwa Mungu anampenda mwanadamu na anawapenda watu wake, kwa sababu mawazo ya Mungu ni mema kila wakati. Mungu anapoliwazia kanisa, Mungu anapokuwazia wewe, anakuwazia mawazo yaliyo mema. Na kwa sababu hiyo akaanza kuandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu ili aweze kumrudishia nafasi. Kwa maana hiyo ndio maana Yesu alipokuja, alikuja na ajenda ya kurudisha ufalme. Alikuja na ajenda ya kurejesha utukufu. Alikuja na ajenda ya kurejesha mamlaka. Kwa mtu mzuri ananielewa vizuri. Sasa utaona wakati Yesu anakuja tu kwa mara ya kwanza, anatangazwa, sauti inasikika ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpenzi nayependezwa naye. Adui hakutishwa na utambulisho wa Yesu, akaja kumjaribu kwa sababu alijua ya kwamba huyu Bwana amekuja kama alivyokuja Adamu, lakini Adamu yule wa pili alikuwa sio Adamu kama yule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipomleta Yesu, lengo lilikuwa ni kuja kuwarejeshea wanadamu, cha kwanza ufalme, cha pili mamlaka, cha tatu ni utukufu, splendors. Tunaposema utukufu manake mali, vitu vyote vinavyoonekana vizuri, Yesu alivirejesha. Na mtu anapozaliwa mara ya pili anakuwa ni raia wa mbinguni, na anapokuwa raia wa mbinguni maana yake amejiunga kwenye ufalme wa Mungu. Na anapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, maisha yake, mwenendo wake na kwenda kwake inatakiwa afanane na ufalme wake anaowakilisha. Kwa sababu Biblia inatuambia sisi ni mabalozi. Sisi ni mabalozi, tunasimama kwa niaba ya Kristo. Tuko duniani. Ukiniuliza uraia wako George ni upi, nitakwambia uraia wangu ni mbinguni, lakini nipo nchi ya Tanzania kuwakilisha ufalme kama balozi niliyetumwa na Mungu kuja kutimiza jambo fulani hapa duniani. Kwa hiyo mtu anapookoka, anapomwamini Yesu, anazaliwa mara ya pili, anakuwa katika nafasi ya uwakilishi. Unanisikiza vizuri? Kwa hiyo sasa, kila ufalme una tamaduni zake, kila ufalme una uchumi au una aina ya uchumi wake, kila ufalme una protokali yake, kila ufalme una sheria zake, kila ufalme una resources, una rasilimali zake. Kuna mtu anaelewa vizuri? Pamoja na katiba yake. Sasa kazi ya kanisa au kazi yangu mimi na wewe ni kuwakilisha huu ufalme unaosifika, ni ufalme unaomiliki vitu vyote. Kama ninauwakilisha ufalme wa Mungu ambao unasifika kwa kumiliki vitu vyote, maana yake hata mimi mtu akiniangalia inabidi aone taswira ya ufalme ninaowakilisha. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kama ninawakilisha USA, kama nawakilisha USA Marekani, maana yake mtu ategemee kuona sifa za Marekani zinazotajwa kwenye maisha yangu. Na kazi ya kanisa ni kuupanua ufalme wa Mungu uweze kuenea. Na basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Maana yake tukaeneze ufalme wake uendelee kuenea, uendelee kuenea, uendelee kuenea. Hiyo ndio kazi kubwa ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata hivyo, uchangamfu wa Wawakilishi huamuliwa na heshima ya mabalozi wanaowakilisha ufalme fulani. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ufalme wa Mungu ni mtajiri sana. Ufalme wa Mungu una kila kitu. Ufalme wa Mungu ni tajiri kuliko matajiri wote waliowahi kutokea. Tunaposema mbingu na nchi zi mikononi mwa Mungu, maana yake Mungu ni tajiri kuliko matajiri wote. Tarudia kusema Mungu ni tajiri kuliko matajiri wote. Na nataka nikwambie hivi, tunakwenda mbinguni. Kama unachukia utajiri, kama unachukia kuwa na mali nyingi, mbinguni usiende, kwa sababu mbinguni ni matajiri. Mbinguni kuna utajiri ambao hatujawahi kuona kwa macho yetu. Na kwa kuwa mbingu ni tajiri, watu wake pia wanapaswa kuwa na sura ya mbingu, kuwa na sura ya utajiri, kuwa na sura ya umiliki. Kanisa linapaswa kuwa na mtazamo wa kumiliki, kwa sababu kama linawakilisha ufalme unaotajwa unamiliki vitu vyote vinavyoonekana, itakuwaje sasa nisiwe na hivyo vitu ambavyo vinatajwa? Leo hii utajiri tunauona kwa watu wasio wa Mungu, watu wa kanisani. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, ndio watu ambao wamekuwa mkia wala sio vichwa. Watu wa kanisani wamekuwa mikia wala tena sio kichwa. Inasema kwamba nitakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Haleluya. Ukiangalia tunapotaka kutimiza ajenda zetu za ufalme, tunajikongoja sana kwa habari ya kiuchumi. Na moja ya swali ambalo linaulizwa katika kizazi cha leo, kwa nini kanisa linahangaika katika eneo la uchumi? Kwa nini kanisa linahangaika, linapambana kutimiza bajeti zake katika kueneza ufalme wa Mungu, na wakati wanawakilisha ufalme ulio tajiri kuliko falme zote? Hilo ndio swali, na kupitia hilo swali lazima tuwe na majawabu. Kanisa lazima tuwe na majawabu. Je, uwakilishi wetu uko sawia na ufalme tunaowakilisha? Uwakilishi wetu uko sawia na kile tunachokiwakilisha? Kwa sababu sifa ya ufalme, kama ufalme unasifika kuwa na nguvu, kwa maana yake hata watu wake wanasifika kuwa na nguvu. Ukitaka uamini, Marekani inasifika ni moja ya taifa linalotisha duniani. Mguse Marekani popote alipo. Yaani Marekani hata kama awe kijiji gani, sehemu gani, nchi ikisikia kuna raia wake mahali fulani, atatangaza nchi nzima. Ulimwengu mzima utajua kwamba kuna raia wa Marekani mahali fulani, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya utukufu, kwa sababu ya nafasi, kwa sababu ya hali ya nchi ya Marekani. Sasa ufalme wa Mungu sio nchi. Ufalme wa Mungu sio tena Marekani, wala sio taifa lote ambalo lilijua ni taifa tajiri. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao unamiliki kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Sasa tatizo limekuwepo katika karne ya leo kwa sababu pengine ya kila ambacho tumehubiriwa, na katika kongamano hili utarajie kupata majawabu ya kwa nini kanisa limebaki hapa lilipo, na kwa nini kanisa liko katika hali hii iliyopo, na kanisa lifanye nini ili iweze kufikia lengo, hali ambayo Mungu ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri, nitasoma kidogo ile sura ya 10. Haleluya. Sura ya 10. Kuna jambo hapo nilisoma lilinisikitisha sana. Akasema hivi: liko balaa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Mtumishi wa Mungu aliona balaa chini ya nini? Ya jua. Alipoliona hilo balaa akasema kwamba nalo ni kama kosa, ni kama kosa. Kuwa Caleb na Joshua wao walikuwa tofauti.
Tofauti. Na mimi nataka niungane na Caleb na Joshua kusema ya kwamba umaskini sio hali ya kanisa. Nitaongea, nitazungumza, umaskini sio hali ya kanisa. Umaskini unapaswa usemwe, uchukiwe, wala tusiruhusu ukae kanisani, kwa sababu kama Sulemani aliona watu matajiri ni watu ambao hawakupaswa kuwa matajiri, maana yake nini? Kuna kosa limefanyika kwa yule atawalaye. Huyo atawalaye amekosa maarifa juu ya fedha, kwa sababu Biblia inasema wanaangamia kwa kukosa maarifa, wanaangamia kwa kukosa ufunuo juu ya fedha, juu ya mafanikio katika kila eneo. Wewe nikwambie kitu kimoja, Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kuleta injili iliyokamilika. Yaani tunafahamu habari ya vifurushi, ndio? Maana yake Yesu Kristo alileta injili iliyo na vifurushi vyote, ilikuwa imebeba vifurushi vyote, sio kifurushi kimoja cha wokovu peke yake. Alileta wokovu pamoja na habari ya mazingira ya watu wake, na ndio maana pale msalabani Yesu Kristo, moja ya kitu ambacho alipambana nacho, alipambana na umaskini. Yesu Kristo hakuleta injili ambayo ni nusunusu, alileta injili ambayo imekamilika juu ya kanisa. Na ni kweli nikwambie kitu kimoja, ukihubiri ukweli nusu unakuwa ni mbaya kuliko ukweli wenyewe. Ukihubiri, yani ukiongea, yani usipousema ukweli kamili as a complete, ukasema ukweli nusu, ukweli nusu ni mbaya kuliko kutokuwepo kwa ukweli. Bora kabisa watu wasiwe na ukweli, lakini aje mtu aje aongee ukweli nusu, ni sumu kubwa. Ni ngumu kunielewa, utanielewa tu, maana dini na kitu ambacho ni kigumu, naelewa ni ngumu kuieleza hivi, utanielewa vizuri tu. Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo alipokuja kaambia, nimepakwa mafuta kuja kuwahubiri walio viwete waweze kutembea, lakini pia aliwataja na maskini. Maanake maskini wanahitaji habari gani? Habari gani? Njema. Habari gani njema? Tajiri.